Hizi pilika pilika za Zumba mbele ya Kakoso, nina hakika kuwa dhumuni lake lilikuwa sio kuomba mahusiano na Kakoso, bali mapigo yake ya moyo yalikuwa yanasonga mbele ya muda, akiwaza je, kama Kim atagundua kuhusu yeye Zumba kumbaka au akafichua siri ya kuwa Zumba ndiye aliyembaka kulingana na situation iliyokuwepo pale, itakuwaje? Japo mpaka sasa hakuna majibu ya moja kwa moja kuwa Zumba ndiye aliyembaka Kim au ndiye anayehusika na kumbaka Kim, si ndio? Ila kulingana na historia ya Zumba na Kim pamoja na matukio kadhaa ambayo hapo nyuma tuliweza kuyaona, basi tafiti zetu zinasema kuwa Zumba ndiye anaweza kuwa anahusika na kumbaka Kim. Sasa swali zito ambalo halina majibu ni kwamba ni upi mpango thabiti wa Zumba kumwambia Kakoso kuwa anampenda na anahitaji kuishi naye? Je, ni njia ya kujisafisha kwa Kim kuwa na ukaribu huo ili umpatie alama kuwa Zumba bado ana roho ya kuto kumpenda Kim na tayari ana mahusiano na Kakoso? Muda huo hali ya mme wa Kim ni mbaya sana na dalili zinaonyesha kuwa anaweza kukata moto muda wowote. Je, kama mme wa Kim akapaa mbinguni, Kim ataolewa na nani kama sio Ntanzi? Na vipi kama akaja kuonekana ana ujauzito usiojulikana kwa baba ni nani? And kabla sijasonga mbele zaidi, niliwajuza kuhusu Kim kupona macho baada ya kupewa tiba na farasi Mwamba Lusaka akikutazama tu umejuta. So kuna baadhi ya raia walihisi na hapa update ambazo hazina fakti ndani yake, but nadhani mambo yanajionesha. Haya, tusonge mbele zaidi. Chifu wa himaya ya Nyoka ameiandaa safari ya kwenda katika kijiji cha Nzoia ili kuhani msiba wa marehemu Tete. Sasa wanakijiji wa Nzoia akiwemo Zinga wameshindwa kutoka katika himaya hiyo, na wala uchawi wa Zinga haujafua dafu kutoboa lea ambayo inazingira hicho kijiji cha himaya Nzoia kwa kuto kuruhusu wanahimaya kuvuka ng'ambo ya kijiji. Na muda huo inaonekana kuwa uchawi alionao chifu wa himaya ya Nyoka ni uchawi mzito kiasi ambacho anaweza kutoboa lea ya uzio iliyopo kwenye himaya ya Nzoia na kuzama ndani ya himaya. Je, kama chifu wa himaya ya Nyoka akafanikiwa kupenya na kuingia ndani ya himaya ya Nzoia, Zinga atakuwa salama kweli? Imani yangu inanituma kuwa Zinga litamkuta tukio zito kwa kiasi chake na huenda akauawa na chifu wa himaya ya Nyoka. Perfect. Hiyo ni prediction ya review ya kwanza, and prediction ya review ya pili, Chaupele ndiye mtu pekee ambaye mpaka sasa amebakia na anategemewa sana na wanahimaya wenzake ili kukikomboa kijiji chao. Japo najiuliza aliponaje baada ya kukamatwa na mume wa Kim kipindi kile, maana pamekuwa na fumbo zito, hatujui baada ya kukamatwa aliachiwa huru au ilikuwaje. Anyway, tupache hapo, tunaweza pata majibu kwenye next episode. So Chaupele ndiye mkombozi wa wanahimaya wenzake, japokuwa wanamkatia tamaa sana. Nasema hivyo kwa sababu hii style ya Chaupele kufika chap kwa haraka katika eneo ambalo wazee walikuwa wanajadili kuwa Chaupele sio kitu, ni ishara kubwa kuwa cha mtema kuni kitamramba chifu wa himaya ya Nyoka mpaka amrudishe baba yake na Zinga. Then prediction ya review ya tatu, Abigaili kipindi amemwambia mme wake amchukue mtoto kisha akimbie, kile kiti chekundu kilifika na hatukuona kikimletea vimbwanga, si ndio? Hapa kuna tafsiri mbili tata, aidha Abigaili kupona au kuuawa. Maana kama atapona, wanahimaya hawawezi kumwacha salama, lakini pia utajiuliza amewezaje kupona kwenye kile kiti ambacho kinakukalisha kwa lazima, then mnapiga stori za kifo. Hivyo hofu na mashaka zaidi yanaweza kuwaingia wanahimaya ya Nzoia. Huenda kupona kwake kukawa ni dalili tosha kuwa amebeba mabalaa mazito hata kiti kimemshindwa. Na kama Abigaili atakufa, lipo chaguo jingine kwamba kwa namna ambavyo wanahimaya watadhani ni kwamba mtu aliyetoa mimba lazima kuna jambo la kulifanya ili himaya ipone. Maana hata alipomuuliza bibi wa himaya hiyo hapo awali aliishia kusema kwamba ipo namna ya wao kupona, lakini kiti kikamramba, si ndio? Well, karibu Kibox Media, inaitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Snake Boy series season 2. Vile vile nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Nitakufahamisha mwishoni mwa video hii ambacho unastahili kuzingatia, na mara kadhaa nimekuwa rafiki mwema kukujuza kwamba Hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Clam Vevo mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. Bila ya hivyo, kama ni mgeni na Kibox Media lakini pia ni mgeni na Snake Boy series, huwezi kuelewa kwa upana zaidi. Lakini just relax, Timothy nipo hapa nitakunoa ubongo mpaka ufurahie zaidi. Muda ni mali, sasa twende kazi. Binafsi nimependa sana baada ya huyu mzee mwenye ndevu ndefu akiwa na muonekano wa comedy kumjuza baba yake Nazinga kuwa haiwezekani mwanae aje kuiongoza himaya ingawa ni tahila. Ehe, kweli huo msemo wa tahila na namna ambavyo mzee aliutamka na kuutilia mkazo umenifanya nifurahi sana. Muda huo kitendo cha huyu kijakazi wa chifu wa himaya ya nyoka kumramba nimeenjoy sana, maana amepewa kimbora moja matata kinaitwa tukutane migombani tuzungumze zaidi. Then jinsi ambavyo Zinga kinamramba huko kwenye himaya ya Nzoia navunja mbavu sana, maana yanayomkuta sio ya kawaida, mpaka uchawi alionao haufanyi kazi, atajuta kujikuta mjuaji. Vibaraka wake tayari wameshajua, aha, kumbe Zinga hana lolote hapa. So far nimefurahi sana baada ya kuona Kim amepona na nina imani mbele kutanoga sana, maana raia hawajui kuwa Kim kapona au la. Busara za Butua katika kuwajuza mema wanahimaya, anaonekana ni mtu wa kuigwa sana kwenye jamii kutokana na busara zake, na anafurahishwa naye sana na maamuzi yake ambayo hayana mlengo mbaya kwa wanakijiji wote wa himaya ya Nzoia. Finally, hebu nijuze, unadhani ni upi mlengo wa Zumba kwa Kakoso? Kumwambia nakupenda na ninahitaji kuishi na wewe kama mume na mke? Muda huo usalama wa Kim katika himaya ya nyoka ni upi? Maana chifu wa himaya hiyo kwa sasa ana nguvu za ajabu. Je, Kim akiiba hata kamatwa? Maana lengo lake ni kwamba atumie mbinu na ushauri ambao alipewa na Farasi kuweza kukipata kile kikopo ambacho Ntanzi alikuwa amehifadhiwa. Muda huo unafikiri nini kuhusu Abigaili? Je, atakuwa salama? Maana kile kiti hatukuona kikiwa kinamuonja. Then ipi hatima ya Zinga baada ya chifu wa himaya ya nyoka kukanyaga katika himaya ya Nzoia na kutoboa lea kuingia ndani? Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo haizingatii maadili fasaha ya lugha ya Kiswahili, basi nami nitaifuta mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time. You may comment by using English language if possible. I will respond it effectively. Bye.